Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba ambao wao wameweka wazi sasa siku ya Simba Day ambayo huwa ni utaratibu ambao waliuanzisha wenyewe kwamba kila inapotaka kukaribia msimu au mwisho wa msimu basi huwa kunakuwa na maandalizi na siku maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya ambao wamekwisha kuwasajili. Lakini pia siku hiyo inampa nafasi kocha kuweza kupanga wachezaji ambao na pia kuweza kuwaona uwezo wao wa jinsi wanavyoperform kabla ya ngao ya hisani, lakini pia kabla ya ligi kuu kuanza. Sasa tarehe hizo mara nyingi huwa wanazitangaza wao wenyewe Simba, ambapo wanapokuwa pre-season pia wanasema kwamba ni tarehe ngapi ambapo inakuwa hiyo Simba Day, ambapo sasa ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba na wadau wa mpira hapa nchini Tanzania. Ni hiyo Simba Day kwamba itakuwa tarehe ngapi. Sasa hapa wenyewe wamekwisha kuweka siku hiyo ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 2022 ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo hiyo ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo sasa ni kusubiri kuona je, siku hiyo itaalika timu gani? Kwani kawaida Simba huwa inaalika timu kutoka nje ya nchi ama ndani ya nchi kwa ajili ya kucheza siku hiyo na kuwatambulisha wachezaji wake. Sasa kuna tetesi kwamba siku hiyo Simba itacheza na klabu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Taarifa hizo ambazo sio za kuthibitisha sana, lakini Simba ilituma barua rasmi kucheza nao siku hiyo ya Simba Day, ambapo wao Wydad Casablanca mpaka sasa bado hawajajibu barua hiyo. Lakini kama watajibu, kuna mambo mawili: aidha wakubali kucheza na Simba katika siku hiyo ama wakatae, na kama atakataa basi Simba itaalika timu nyingine. Mara ya mwisho Simba walicheza na TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa. Tusubiri kuona msimu huu Simba watacheza na klabu gani, na mara nyingi wao huwa wanasema wanacheza na klabu kubwa na klabu ambayo ishawahi kuchukua kombe la Afrika, yani kombe la klabu bingwa Afrika kwa ngazi ya vilabu. Huwa ndo wanachukua timu kama hizo. Pia washawahi kualika Al Hilal, washawahi kucheza na TP Mazembe na sasa wanataka kucheza na Wydad Casablanca. Tusubiri kuona sasa, je, Wydad Casablanca watakubali mwaliko wa Simba kucheza katika siku hiyo Simba Day? Ni siku muhimu sana na ni siku mashuhuri sana nchini Tanzania na mashabiki wa Simba na wadau wa mpira miguu hapa nchini Tanzania tayari wamekwisha sema wenyewe sasa itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8. Tujaribu kutizama hapa tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo Simba ndiyo itacheza siku hiyo ambayo ndio kilele cha hiyo Simba Day. Kilele cha Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo tarehe 8 itakuwa siku ya Jumatatu, ndio itakuwa kilele cha siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa tarehe siku ya Jumatatu, ndio itakuwa Simba Day. Hiyo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, mwezi kwa maana kwamba mwezi ujao, mwezi Agosti. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumezipata hapa kutoka chumba chetu cha habari katika studio za Real Media. Tumeona tukurejeshee wewe moja kwa moja. Lakini ukiachana na hilo la Simba Day, Simba pia imeweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ismailia kutoka pale nchini Misri, ambapo mchezo huo umeisha kwa bao 1-1, yani draw ya 1-1. Goli pekee la Simba likifungwa na mchezaji mahiri ambaye pia mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana, huyu si mwingine anaitwa Augustine Okrah, ambaye ndio mchezaji wa mwisho kutambulishwa na Simba, ambapo Simba inasema kwamba wanaendelea na kufanya usajili, lakini mchezaji wa mwisho kumtambulisha ni Augustine Okrah. Baada ya kumtangaza Moses Phiri, wakamtangaza pia Victor Akpan, ambao wote ni wachezaji wa kimataifa, wachezaji watatu. Lakini Simba ina mpango wa kuongeza wachezaji wengine katika kuendelea kuimarisha kikosi chao. Lakini pia kuna uwezekano wa kuondoka mchezaji kama Chris Kope Mugalu, Meddie Kagere na John Bocco, kuna mmoja wao anaweza akaondoka. Lakini pia kuna uwezekano wa kubaki, kwani kama unavyojua Simba ina kocha mpya ambaye anaitwa Zoran Maki, ambaye pia naye anahitaji muda kuweza kuwajua wachezaji wake wote, ndio maana wachezaji hao wameweza kusafiri na timu. Kwa hiyo kama kocha mapendekezo yake atawataka, ataona kama ana perform katika formation yake, kuna uwezekano mkubwa pia wa kubaki. Lakini kuna wachezaji pia kocha pia naye anawataka. Mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao anawataka kocha ni pamoja na Mohamed Ouattara kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani, ambao pia alishawahi kufanya nao kazi Na kocha na alishawahi kufanya kazi na mchezaji huyo. Kwa hiyo kocha pia anamhitaji mchezaji huyo katika viunga vya Msimbazi. Kwa sasa Simba wao wameshakubaliana na wamesainisha mkataba miaka 2, bado tu kumtangaza mchezaji huyo. Na huyo mchezaji leo amesafiri rasmi kuelekea pale nchini Misri kuungana na Simba. Kesho nafikiri atawasili pale na kuweza kuungana na klabu hiyo, na tutategemea kuona Simba ikimtambulisha mchezaji huyo, beki kitasa mwenye ufundi mwingi uwanjani. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukukumbushe unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Real Media katika page, lakini pia Facebook pale pale kuna group tunatumia jina la Real Media, na unaweza ukatufollow mimi, ukanifollow mimi binafsi, jina langu Elisha Pius Yohana, unaweza ukanifollow pale. Lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV na Instagram tunatumia jina la RealMedia_online. Huko kote taarifa zote ambazo tunaziweka hapa na kule pia tunakuwa tunaziweka. Kwa hiyo ukipitia kule unaweza kuona taarifa ambazo tumeziweka, lakini muhimu zaidi ni kuweza kupita hapa, kwani hapa muda mwingine tunaweka video ambako kule hatuweki. Kwa hiyo ni muhimu wewe kuzingatia hicho ndio ambacho nimekwambia. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kote kote kama Instagram, Twitter na Facebook. Maoni yako sisi tutayapata moja kwa moja katika akaunti hizo ambazo nimekwambia. Kwa sasa hatuna cha ziada kutoka studio, tukutane katika taarifa zinginezo ambazo zinatokea na kugonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Asante.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious,